Gharib Mzinga, kwema?
Kwema, alhamdulillah. Mambo Jeni?
Safi. Mbona umeacha kubonyeza bonyeza? Mimi kwa nataka nichungulie ulichokuwa unakibonyeza hapo.
Nilikuwa naweka miundombinu sawa, nimekaa muda mrefu sana bila kuishika simu. Kwa hiyo baada ya dakika 90 unashika unaangalia kitu gani kimejiri. Nimeona kuna watu wamenipigia. Yes, kuna message nyingi zimeingia kwenye magrupu. Yeah, na kuna wengine nimewatafuta mimi. Yeah, kwa hiyo hivyo.
Kama siku hutangazi mechi, ni kwa muda gani unaweza ukaipotezea simu yako?
Mimi simu napotezea muda mrefu sana. Yaani kuna muda sishiki simu hata masaa 2 hadi 3. Sijaishika. Yeah, ipo tu sehemu imekaa au iko mfukoni imekaa, nikishika labda nimepigiwa. Yes, naweza nikaongea na mtu, otherwise naiacha najisahau kwa sababu ya kazi. Yaani nakuwa niko busy sana na kazi. Kwa hiyo sometimes simu waga sishiki sana. Yaani mara chache sana mi huwa nashika simu. Yeah.
Gharib Mzinga ametangaza mtanange wa kwanza katika Mapinduzi Cup wa kutufungulia 2023 kati ya Mlandege dhidi ya KVZ ambao umemalizika kwa sare ya goli 1-1. Tuambie katika chumba cha matangazo, Gharib Mzinga, mambo yalikuwaje huko?
Timu zote zinatokea Unguja. Kwa hiyo zinapokutana timu za eneo moja, ushindani unakuwa mkubwa, sio? Ushindani unakuwa mkubwa. The same applied na kama ilivyo kwa hao KVZ wakikutana na JKU kwa Zanzibar. Hawakai eneo moja, lakini almost majirani. Kwa sababu Satani Shauri Moyo mpaka kule almost majirani. Almost, hilo sio majirani. Lakini pia inachagizwa na kuwa kikosi. Vyote ni vikosi vya ulinzi na usalama, JKU na KVZ, si ndio? Mlandege ni timu ya raia. Umeelewa? Ni timu ya raia. Lakini ni timu kubwa Zanzibar, sio? KVZ ni timu ya jeshi, lakini imefanya revolution kwenye kikosi chao. Yaani wamesajili wachezaji wengi wazuri wa hapa ndani na maeneo mengine mengine. Wana experience ya michuano ya kimataifa, sio? Kwa hiyo zinakutana timu mbili ambazo kwenye kimataifa kwa wamesha kufika kwenye maeneo fulani. Kwenye ligi za ndani hapa wamesha kufanya vizuri, sio? Ingaje KVZ bado hawajachukua ubingwa, ndio wana struggle kuchukua ubingwa. Tunapozungumza sasa hivi KVZ kwenye ligi ni unbeaten, mechi 15, sio? Hawajapoteza mchezo. Huu ni mchezo wa 16 tukiunganisha na kwa timu ya nyumbani. Huu ni mchezo wa 16. Kituo kinachofuata dhidi ya Wekundu wa Msimbazi, Simba. Tunataka kuangalia unbeaten itaendelea tena mpaka hapo kwa maana ya mchezo wa 17 au la, hiyo inaendelea kubakia kwa kwao. So mazingira hayo ambayo nimezungumza ya ukubwa wa timu hizi zote mbili, unaona ushindani unakuwa mkubwa zinapokutana, ndio tulichoona leo. KVZ wanatangulia kupata bao kupitia Rashid Mohamed Ishaq, wanamuita Zanzibarian Messi. Anatumia mguu kushoto, afu katolewa bench kaingia, kama sikosei ni mpira wa pili au wa tatu, ndio anaweka kambani. Goli zuri sana, na mchezaji ambaye KVZ wenyewe aliniambia kwamba wote tumemjengea hadi nyumba. Yaani tumemsajili hadi nyumba tumemjengea.
Na mimi nimesikia bwana habari hiyo. Nataka kuuliza Mzinga, umesikia hii?
Basi amelipa. Amelipa. Kama ndio hivyo amelipa. Kwa maana kwamba ukiona mchezaji ananunuliwa hadi nyumba kwa mazingira ya mpira wetu, ananunuliwa hadi nyumba, maana yake ana potential kubwa. Na tumethibitisha kwa kumuona akifunga bao katika mchezo muhimu, mchezo ambao yeye anaingia ngoma goalless, hamna ambaye amekaona lango la mwenzie. Ameingia na akaenda kufunga goli. Lakini pia kuingia kwake kulichangamsha sana safu ya ushambuliaji mbele ya KVZ. Yeye kwenye partnership na yule anaitwa Mundhir Vuai, wanamuita Diara wenyewe. Ni mchezaji ambaye akacheza national team under 23, amecheza Zanzibar Heroes, sio? Sasa hivi yupo kwenye kikosi cha KVZ na ameingia kwenye dirisha dogo ile akitokea Kipanga, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye last season alikuwa Kipanga na tulimuona pia hata kwenye zile mechi za Confederation Cup akichezea Kipanga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekuwa na faida kubwa sana yeye alipocheza na Messi kwenye safu ya ushambuliaji, na tukaona Messi akifunga bao, ingawaje Mukrim naye akasawazisha kule kwa kujifunga. Man of the match Mukrim.
Mzinga, tugusie hapo hapo. Umezungumzia kwamba umesema Messi alivyoingia uwanjani kaenda kubadilisha kitu katika safu ya ushambuliaji, kaenda kuongeza kitu.
Yeah.
Niambie, kwa ligi kuu ya soka kule Tanzania bara NBC, unaweza kumfanisha kama mshambuliaji gani?
Messi, kuna Messi mwenzie Ramadhan Singano, Messi ambaye kwa sasa hayupo lakini kacheza NBC Premier League. Uchezaji wake pia namfananisha na Emmanuel Martin, mchezaji ambaye kwa sasa ni Dodoma Jiji, sio? Aliwahi kucheza Yanga. Huku Zanzibar pia amecheza JKU.
Namfananisha na sampuli yake, aina yake ya uchezaji. Wanafanana, anatumia mguu wa kushoto, anaomba mali, anaweka mali, anataka tena upande wa pili. Yaani yuko hivyo, so una enjoy ukimuona. Yaani ule Messi upo. So Messi na mwenyewe ndio hivyo yani. Anaweka hapa, anaiomba, anataka tena upande wa pili afanye maamuzi. Kwa hiyo na huyu Messi, Zanzibarian Messi, Ramadhan Ishaq Mohamed ana kitu kikubwa sana. Lakini kuna mido moja pale lakini ilitolewa baadaye. Anaitwa Yusuf Haji. Anajua boli yule.
Anajua mpira sana.
Anavaa jezi namba 5. Anajua sana boli.
Wa timu gani?
Ni Mlandege. Baadaye akatoka akaja kuingia Hesgut kwa maana ya Abdul Samad Kasim, mchezaji wa zamani wa uko vizuri Jeni.
Simba. Niko vizuri eh?
Uko vizuri.
Sawa, kwa kuanza tu mashindano haya ambayo Mzinga umetangaza kwa mara yako ya kwanza unatangaza Mapinduzi Cup kama sikosei, si ndivyo?
Ndio. Yeah.
Imejenga taswira gani kuelekea michezo ambayo inafuata?
Actually wenyewe Wazanzibari wengi sana walikuwa wanasema kwamba msimu huu kuna kitu kitatokea. Mwanzo ni mzuri sana. Timu zinacheza mpira mkubwa, mpira mzuri. Kwa wale ambao wamefuatilia matangazo ya mchezo itakuwa ni mashahidi katika hilo. Mpira mkubwa sana wamecheza, pasi unaziona, mpira unafunguka, ile sexy football. Umeona? Unauona ukiwa unachezwa. So kwa hiki ninachokiona ikiwa ndio mchezo wa kwanza, inaakisi mbele kwamba naamini Zanzibar msimu huu wanaweza kufanya kitu, lakini hatujaziona bado timu za Tanzania bara. Tunasubiri kuziona, ingawaje tunafahamu ushindani msimu huu umekuwa mkubwa sana kule. Yanga, Simba, Azam, lakini pia Singida Big Stars ni challenges wazuri, na Mungo pia challenges wazuri, wote wanakuja hapa. Egenoir nao wanakuja hapa. Kwa hiyo hizo timu bado sijaziona, lakini kwa ukubwa hizo timu na performance ambayo anaionyesha kule, na nimesikia za chini chini kwamba full booster
Kwamba Simba, Yanga, Azam na Mungo, Singida Big Stars wanakuja na full mziki.
linakuja hapa full booster linapigwa hapa booster. So haya ni mapinduzi makubwa. Huyu miaka 59 ya sherehe za mapinduzi, miaka 10 ya Azam TV, hakuna jambo dogo hapo.
Hakuna jambo dogo.
Hakuna jambo dogo.
Sema na mashabiki zako Mzinga, na mashabiki wengi sana. Nilikuwa nasikia anatangaza Gharib Mzinga huko.
Mimi na mashabiki zangu mimi ni watu wa mpira, sio? Ingawaje kuna watu wengine sio mtu wa mpira, lakini anambia bwana mimi mpira sipendi, lakini napenda kuna vitu fulani hivyo navifanya. Mwingine anapenda mimi na enjoy sauti yako, na mwingine details labda whatever. Lakini mimi ninachoahidi mwaka mwingine huu, mwaka 2023, tunachotakiwa kukifanya, mimi ninachotakiwa kukifanya kama kijana ni ku pace it up, kuongeza nguvu zaidi, kwenda mbele zaidi. Sasa unaendaje mbele zaidi? Maana yake inabidi kuna vitu viongezeke. Yaani usio kuzoea yule yule, unabadilika, lakini unabadilika in a positive way, kufanya vitu vizuri zaidi. So insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na namna ambavyo ataniwezesha, nimedhamiria kufanya vizuri zaidi tofauti na ilivyokuwa nyuma. Kwa sababu mimi nilianza kutangaza Disemba mwaka 2020 mpaka leo almost 2 years, sio? Miaka miwili. Kwenye mwaka wangu wa kwanza ilikuwa tofauti na mwaka wangu wa pili. Kwenye mwaka wangu wa tatu naamini itakuwa tofauti zaidi pia. So waendelee kuniombea, Mwenyezi Mungu anitie tunu ya afya nzuri na baraka zake, insha Allah nitafika huko ambako natarajia pengine kufika, labda sijafika kwa mtazamo wao.
Kila la heri. Ni faraja kiasi gani kutangaza Mapinduzi Cup?
Ni faraja aina yake, kwa sababu ni mashindano ambayo nilikuwa nayaona muda mrefu na nimeanza miaka mingi sana unajua ya mashindano. Miaka mingi tangu miaka 90 huko, lakini nilikuwa nayaona. Ilikuwa kwa mara ya kwanza mimi naingia uwanja wa Amani. Ni leo kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza kumbe Amani leo.
Zanzibar nimeshakuja mara nyingi, usininukuu vibaya. Zanzibar nimeshakuja mara nyingi, hapo napita hapo naenda maili 6 Kianga. Naongopa siongopi? Usikwenu huko. Napita toka mjini naenda maili 6. Si ndio huko? Naenda Kianga, si ndio huko? Napita sana hiyo njia, lakini napita tu nje ya uwanja wa Amani. Sijawahi kuingia ndani ya uwanja. Hii ni mara ya kwanza. Asante sana Jeni.
Bila shaka kuzuri Amani.
Hatari.
Sawa, ni Gharib Mzinga kutoka Azam TV ambaye ametangaza mtanange wa kwanza Mapinduzi Cup kwa 2023 kati ya Mlandege dhidi ya KVZ, mtanange ambao umemalizika katika dimba la Amani hapa Unguja Zanzibar kwa sare ya goli 1-1. Tumepiga naye story nyingi akikwambia ni mara yake ya kwanza kuingia katika dimba la Amani hapa, lakini pia ni mara yake ya kwanza kutangaza Mapinduzi Cup. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Gharib Mzinga siku ya leo ameweza kuonyesha furaha na amefurahi kweli kweli kama vile ambavyo tulikuwa tunazungumza naye. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, lakini pia KFS Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Achimwene Safari, wasafirishaji wa abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Dar es Salaam kwenda Mafinga, Dar es Salaam kwenda Makambako. Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Tuko kisiwani Unguja, Zanzibar, kukuletea kila ambacho kitaendelea katika Mapinduzi Cup 2023.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.